Leo nimeireserve maalum kwa sababu eneo hili lina eneo ambalo wanayanga kwa mwaka huu wamethibitisha kwamba wanalitaka sana hili tamasha. Sisi tarehe 20 kama na ngapi hivi tulikaa tukajadiliana, kama sio 25, sio 25, kuhusu viingilio, tukakubaliana pale bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilivyovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate car gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale, kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIP A. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu, wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Eh bana, VIP A iwe shilingi 50,000, tukapanga VIP B iwe shilingi 30,000, tukapanga VIP C iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 3,000. Ndugu zanguni, isivyo ajabu, yani katika hali ambayo hatujazoea, tiketi za VIP A leo tunazindua hapa press, tiketi za VIP A zimeshakwisha. Tiketi za VIP A leo ndo tunazindua hapa, tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIP A zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIP B na VIP C. Na hapa Jangwani kutoka siku ya jana, sio kwamba watu wanakuja, watu wanamwagika kuja kupata tiketi, watu wanamwagika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu.